Okay, mara baada ya kumtazama Daudi tunamtazama nani tena mwingine?
Tunaingia kwa Suleiman, ambapo Suleiman ni kama baba yake. Suleiman sasa yeye anajenga hekalu. Suleiman ni wanaume wana fedha, wanajitolea sana kanisani,
Well off.
wako vizuri, ila ukikubali kuolewa naye, kubali na wenzako wengine watafuata hapo nyuma. Mume wako anaenda kanisani vizuri, anajenga hekalu, anatoa sadaka vizuri, lakini sasa mpo wengi.
Vizuri, jenga hekalu. Sadaka za kutosha. Mpo wengi.
Kwa hiyo usisumbuke siku akiondoka, unapoletewa watoto. Unapoletewa watoto wengine.
Yeah.
Tukitoka pale tuna mwanaume mmoja. Kuna huyu mwanaume mmoja anaitwa Habakuk.
Habakuki.
Habakuki ni wanaume wanaolalamika. Yaani mwanaume anapenda kulalamika. Au ni wanaume hautakiwi kuingia nao kwenye mahusiano, walalamishi.
Kulalamika. Walalamishi.
Ndoa lazima muishie katikati, mahusiano yataishia katikati hayo. Yaani yeye kitu kidogo analalamika, akikaa hivi analalamika.
Lalamika.
Sasa ambaye nampenda sana ni Yona.
Yona.
Yona ni wanaume ambao kukimbia familia ni dakika 2. Yona kuacha familia haichukui muda mrefu. Yona ni mwanaume ambaye kama ameweza kumwacha Mungu akamkimbia, atashindaje kutukia mahusiano yenu?
Uwe naye.
Umeona? Huyo ni Yona.
Yona, yeah.
Kama mahusiano ya Mungu ameyavunja, wewe mahusiano yako anajali.
Anajali wapi?
Kwa wanaume kama Yona ni wa kuwakimbia, kwa sababu atakuingiza kwenye ndoa.
Kimbia.
Zoruba ikija kidogo, amenuna, ameondoka. Sasa tukishaangalia wanaume wako wengi, lakini tumewaangalia baadhi.
Lakini nilikuwa najaribu kuangalia a true husband, a true man ambaye anaweza akavumilia.
Yes.
Yakobo.
Yakobo sio ndio?
Yakobo, he was a good one kwa maana ya kwamba unajua mambo alipambana 14 years, miaka 14 anapambana kwa ajili ya Rachel.
Ndio.
Na ile ilikuwa inaonyesha umaridadi kwamba of course kuna kitu alikuwa na demand.
Yeah.
Japokuwa Laban alimchezea trick, lakini kuna namna ambavyo aliweza kuutegua ule mtego na akafanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Yakobo is the best one. Japokuwa alikuwa mwizi wa baraka za watu na nini, lakini when it's come to relationship, kwenye swala la mahusiano, aliweza kusimama vizuri.
Nini? Relationship.
Of course kuna mtu anaweza kusema labda alitoka na Bilha, alitoka na Zilpa ambao walikuwa ni wafanyakazi wa wake zake, lakini mwisho wa siku tunajua hii ni swala la laana ambayo ilitoka kwa
Ndio. Ndio. Kwa baba zake, babu zake.
babu zake pamoja na baba zake. Kwa hiyo I appreciate Jacob na ninamwombea mwanadada mmoja mpate Jacob.
Yakobo ni mzuri, lakini sasa kuna kitu kimoja cha Yakobo.
Yeah.
Yakobo bwana, kuna vitu anavipenda. Sasa lazima tuongee kwa sababu Biblia inasema Lia alikuwa sio mzuri wa umbo.
Yeah.
Tuende vizuri,
Of course.
tunagonga engo zote kuanzia wenye umbo na wasio wenye umbo.
Engo zote sawa sawa. Amna.
Kwa hiyo
Okay, yeah.
Yakobo akikuoa wewe ambao una umbo,
Usubirie mke mwenza.
subiria mwanamke mwingine. Lazima wanaume wengi sasa hivi wanachepuka kwa sababu gani?
Maumbo.
Maumbo. Anasema mke wake wa kawaida, kwa hiyo anaenda kutafuta mwingine ambaye ana umbo, wakina Recha. Sawa?
Kina Rachel.
Anaenda kuwatafuta.
Lakini nizungumze mimi labda kwa sababu we speaking about mahusiano, nasemaga mara zote, love must be a key point ya mahusiano, kwa sababu kuna mwanamke unaweza ukamwona ni mzuri kabisa wa umbo, lakini huyu mwanamke ukikaa naye mwezi ni mkubwa, ukikaa naye wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, tayari anakuwa wa kawaida, yani anaonekana wa kawaida.
Yes, ndio. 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 Afai. Ndio. Yes.
Yeah. Okay. Wewe leo hii unaoa kwa sababu ya mguu aliokupa nao, kwa sababu ya jicho zuri aliokupa nao, kwa sababu ana sura nzuri.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini what if siku moja akipata ajali, ule mguu wa bia unaopenda ukakatika, jicho unalolipenda likatoka, ngozi yake nzuri, siku akamwagikiwa na mafuta kipindi anapika, ngozi ikapata mabaka mabaka. Maana yake that will be the end of the love.
Love has no, kuna kitu kimoja, upendo hautakiwi kuwa na sababu.
Yeah. And that is our main theme kwenye hili eneo kwamba love never fails.
Punde patapokuwa na sababu, love never fails, love has no reason.
Yeah. Yeah, of course.
Ukimkutana na Yakobo, angalia Yakobo alimchukua Rachel.
Rachel.
Rachel, kitu kimoja, Rachel alikuwa tasa.
Tasa.
Usikia? Unaweza ukachukua mwanamke mwenye shepu lakini kichwani ni tasa.
Hamna kitu. Yes.
Manake ni tasa kichwani.
Tasa.
Sio tu anaweza akakuzalia lakini yeye ni tasa.
Tasa.
Kwa still Jacob ana era ya kuplay. Kuna mwanaume mmoja, ngoja nikuonyeshe. Huyu mwanaume alisema kitu kimoja. Alisema wanaume wapendeni wake zenu kama mimi Kristo navyolipenda kanisa.
Na ndo nilikuwa nataka tufike hapo. That is where I want to reach there.
Sasa mwanaume anayetaka kuingia kwenye mahusiano akasome kuhusiana na Yesu alivyolipenda kanisa.
Kristo Nazareth.
Upendo upi? Aliwezaje kutreat kanisa? Sikia, kanisa hili lina mapungufu mengi. Kanisa hili watu wanaenda vichwa resi.
Sisi wazinguaji.
Sisi wenyewe wazinguaji.
Nguaji.
Yaani hatufai hata kuingia kwenye mahusiano.
Kabisa.
Lakini kuna mwanaume mmoja akasema, sikia, nyinyi ni bibi harusi wangu na waweza na wamudu.
Wangu, yeah, okay.
Na hakika Yesu ndo aliyetumudu. Akasema wanaume, ili mwanaume aingie kwenye mahusiano, mwanaume wako sahihi ni huyu hapa, atakayekuwa na karakta, tabia kama za Yesu kwenye swala la mahusiano.
Yesu. Yeah. Na mimi mara nyingi waga nasemaga, hata mimi nimeoa tayari, mara nyingi waga nasemaga a role model of marriage, always I'm looking for Christ.
Christ ndo role model.
Christ is my role model kwa sababu the rest kila mtu kama tunavyomzungumza.
Hey.
Jacob, he was good in faith. Abraham, he was good in faith. Nani mwingine tumemtaja? Ayubu.
Ayubu wote.
Alikuwa all of them tuliwataja hapa walikuwa wako vizuri in term of faith, imani walizokuwepo nazo, lakini ukiangalia kuna some missing kwenye marriages walikuwepo za kwao.
Missing kwenye mahusiano, zinakosea.
Wakina Musa walikuwa watu ambao walitembea vizuri na Mungu, lakini bado unaona kuna kwenye mahusiano kulikuwa kuna missing.
Wote. Lakini kwenye mahusiano na watumishi wengi na wakuta hiyo.
Na watumishi wengi wa Mungu of course unakuja kugundua kwamba kuna hiko kitu kipo, umeona.
Yesu tu ndo hakuna
Kwa hiyo Jesus should be remained as a role model wa everything.
role model. Kwa hiyo mwanaume anayemfuata mwanamke au mwanamke unayefuatwa na mwanaume, mwambie kwanza, umemsoma Yesu Kristo?
Of course.
Rudi kama bado hajamjua, nenda kasome tabia za Kristo kuhusiana na mwanamke wake.
Lakini vile vile tukubaliana kitu kimoja bro. Tutembee mashariki, tuende magharibi, tuende kaskazini, we shall never find a perfect man.
Ndio.
We shall never find a perfect woman. Hatuwezi kupata mwanaume ambaye kusema kwamba sasa huyu ni mkamilifu. Hatuwezi kupata mwanamke kusema kwamba huyu ni mkamilifu. By the way, aliwahi kuzungumza Harris Kapiga miaka mingi sana nyuma, 2008, 2009, akasema kuoa na kuolewa ni sawasawa na mtu ambaye anatafuta kiatu. Kama anavaa namba 42, akitafuta namba 39 kitakuwa kidogo, akitafuta namba 43, 44 kitakuwa kikubwa, ataweka makaratasi, lakini bado ataendelea kumsonga songa.
Ndio.
Na mwisho wa siku marriage is all about perfection, mahusiano is all about perfection. Kuna a place where I'm imperfect, so wewe unakuja unanifanyia niwe perfect, na kuna eneo ambalo wewe uko imperfect, mimi ninakuja ninakukamilisha. Katika tafsiri nyingine tunakamilishana. Yeah. Ndoa ni eneo ambalo, au mahusiano ni eneo ambalo huyu ana madhaifu yake na huyu ana madhaifu yake. Wanapokutana hawa watu wawili, they wana scope. Ndo ile tunasema love covered all, kwa sababu kilichounganisha ni upendo. Kwa hiyo huu upendo una cover those weaknesses.
Kuna kitu kimoja nimekusoma hapo. Ukienda kusoma, ukienda kumwangalia Biblia inasema nitakupa kufanana naye. Watu wengi hawajaelewa. Mungu alimaanisha nitakupa kufanana naye. Hivi unajua Adam na Eva walikuwa wamefanana? Wote walikuwa wanarushiana mipira. Kia. Watu wengi wanaingia na mahusiano wanashindwa ni kwa sababu wamechukua watu ambao hawajafanana nao. Kuna perfect relationship pale ambapo utakutana na mtu uliyefanana naye, kwamba wewe na yeye wote mmefanana.
Fanana naye, yeah.
Adam anasema ni huyu mwanamke, mwanamke anasema ni huyu nyoka. Umeona? Wote ni watu wa kurushiana mipira.
Lakini the good thing concern that, mimi ninapenda wanawake. Wanawake mimi nawapenda na huwaga nawasifiaga hata kipindi nikiwa nahubiri.
Ndio.
Eva aliona isiwe shida kwamba huyu mwanaume sawa akaniambia mimi ndo reason, lakini let me tell Mungu anayetuuliza what the reason kwa hiki kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo she used to go straight, alienda direct kwenye kile ambacho was a reason.
Ndio.
Sijui umenisoma hapo, eh?
Yeah, ndio.
Ingekuwa ni rahisi zaidi kwamba naye angesema labda ni mwanaume hakunipa, kwa sababu hatuoni mahali Biblia ikizungumza Adam alimpa instruction, na kwa sababu kama tulivyosema mara ya kwanza, kwa sababu ya wingi ya kazi ambazo alikuwa nazo.
Ndio.
Kwa hiyo hatuoni mahali ambapo Adam akimpa instruction Eva.
Yes.
Umeona? Maana yake aliyekuwa na details za kutosha kuhusiana na bustani ya Eden alikuwa ni Adam na sio Eva.
Ndio. Adam. Ndio.
Umeona? Hapa tunajifunza hata swala la ushirikishwaji wa taarifa, either iwe ni kwenye mahusiano, either iwe ni kwenye ndoa, lazima kuwe kuna ushirikishwaji wa taarifa kwamba bwana kuna 1 2 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bro, mimi nafahamu ndoa ambazo zimeharibika au mahusiano ambayo yameharibika. Specifically let's speaking about ndoa.
Ndio.
Ndoa ambazo zimeharibika ambazo kiuhalisia unakuja kukuta taarifa za kifedha hazina ushirikishwaji.
Hazina ndio.
Baba anapokea mshahara anajua yeye, mama anapokea mshahara anajua yeye.
Anajua yeye.
End of the day these ndoa Zinakufilia mbali kwa sababu kuna mmoja anasononeka kwamba mwenzangu mbona anapata hela afu aniambii chochote.
Ndio.
Tunaona hela okay, anapokea mshahara, mbona hatuoni chochote anachofanya?
Ndio, ndio.
Tunaona yeye tu ndo anavaa mashati, anavaa suruali, alipi kodi.
Ndio.
Mimi nimekutana na cases, mtu anakwambia I have a husband lakini he doesn't pay pango la nyumba, kodi, alipi ada, alipi bili ya umeme, alipi bili ya maji. Yaani kuna namna unaona kwamba ushirikishwaji ulikuwa tatizo.
Ndio.
Sasa namtetea Eva kwa sababu Eva aligo straight. Akasema sio Adam na wala sio mimi, lakini nyoka alifanyaje? Tudanganya. Bro, yeah.
Kuna kitu kwenye positions, umeongea kitu kizuri.
Kwenye position.
Positions kwamba kila mahusiano mengi yanakufa kwa sababu kila mtu anakimbia positions. Ili mahusiano ya dumu, kila mtu abaki kwenye position yake.
Kwenye position ya kwanza.
Lazima mtu abaki kwenye position yake. Kwa hiyo mwanaume abaki kwenye position. Yesu alibaki kwenye position yake kwenye mahusiano yake. Alibaki kwenye position yake, mahusiano yake na kanisa.
Okay.
Akasema kanisa litafanya hivi, mimi nitafanya hivi.
Na mimi nitafanya hivi, yeah.
Kanisa ni tiini, nyinyi mimi nitawapenda. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunamtii Kristo. Kristo yeye anagawa upendo. Kwa hiyo sisi tukitii Kristo ndo ana translate huu ni upendo.
Upendo.
Sawa, ndio maana akasema wanaume wapendeni wake zenu, wanawake watiini, kwa sababu mwanaume anatakiwa kuona utii. Anaona utii ndio anapojua huyu mwanamke ananipenda.
Penda.
Mwanaume akiona mwanamke amekuja anamtii, anapiga magoti, anafanya hichi, anafanya hichi, mwanaume ni ghafla tu ameingia naye kwenye mahusiano.
Ulipiga vizuri sana juzi kati pale tulikuwa tunafanya ile photoshoot.
Ndio. Yes.
Na mimi I used to understanding you.
Yeah.
A woman, she is not supposed to show a love to a man.
Mwanamke hatakiwi kuonyesha upendo
What she's supposed to show a love to a man is a respect.
kabisa.
At the moment a man see a respect from a woman, that the moment a man show a love to a woman.
Yeah. Bas.
Naongea Kiswahili. Mwanamke hatakiwi kuonyesha upendo kwa mwanaume.
Ndio, ndio.
Anachotakiwa kuonyesha kwa mwanaume ni heshima, ni utii mbele ya mwanaume.
Ni heshima. Tii. Ndio.
At the moment mwanaume anaiona heshima, anaona utii kwa mwanamke, that the moment mwanaume sasa ana show up love.
Anaona ni utii. Ndio. Ana show love.
Yeah. Na mimi niseme kitu kimoja, tuliwahi kuzungumza siku moja, kuna clip moja niliwahi kuzungumzaga huko nyuma. We were, that's the nature ambayo wanaume tuko nayo.
Ndio, ndio.
Wanaume tuna dominion nature.
Ndio.
Tuna namna tumezaliwa tuwe madomina.
Ndio, ndio.
Lazima tutawale. Sijui umenisoma hapa.
Ndio, ndio, ndio.
So mwanaume atakaa mahali ambapo anaiona heshima. Atakaa mahali ambapo anaona utii.
Ndio.
Mwanaume atakaa mahali ambapo anaona heshima yake.
Ndio.
Regardless ana fedha mfukoni, hana fedha.
Ndio, ndio.
Regardless ana title, hana title.
Ndio.
Regardless ana vitu ambavyo labda vinaweza, unajua kuna vitu vinampelekea mtu apate heshima.
Ndio.
Lakini mwanaume hata kama hana hivyo vitu, still bado anaitamani kuiona heshima yake iko mezani.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Umeona?
Kabisa.
Na hii ni nature, ukiangalia hata vitoto vidogo. Unajua kwa mfano huwaga naongeaga swala la mwanamke kumaddress mwanaume vibaya.
Ndio, ndio.
Utakutana na mwanamke mwingine anamfokea mwanaume.
Ndio.
Anazungumza maneno, na kama kuna kitu bro, wewe ni mwanaume wangu unaweza ukaongea vile vile. Kama kuna kitu ambacho hatupendi ni kufokewa.
Mwanaume hapendi kujiwa juu na mwanamke. Haiwezekani na haitakaiwezekane.
Kabisa.
Angalia wanawake wanaoongea sana. Ongea sana. Jana nilikuwa naandika kwenye diary, wanawake wanaoongea sana mahusiano wasahau.
Kabisa. Wajuaji.
Yeye. Kuna kitu kimoja hizi tunakutana nazo kwenye huduma, by the way. Mtu anakupigia simu, anataka umhudumie. Unataka kuongea, anakukatisha, anaongea, anaongea.
Ongea. Anakukatisha. Ana interrupt.
Unaambia subiri nimalize nachotaka kusema.
Malize.
Ana interrupt, ni mwanamke, afa anakuambia mahusiano yangu mimi siyaelewi. Mahusiano mimi sina mtu wa kuingia nao kwenye mahusiano.
Siyaelewi. Mbavu mtupu. Kwa sababu mwisho wa siku hawa watu huwezi kuwasaidia. Ndio ile mimi niliwahi kuzungumza huko nyuma nikasema unakutana na mwanamke unazungumza mpira anajua.
Ndio. Yeah.
Unazungumza Biblia anaijua.
Ndio.
Unazungumza sijui moves anazijua.
Ndio.
Ukija kwenye vitabu, kitabu fulani umesoma, kuna ujuaji fulani.
Ndio.
Sasa sisi nature yetu, ukishakutana na mwanamke ambaye she is much know, yani everything, kila kitu anajua, kila kitu anatambua.
Yeah.
Hakuna mwanaume ambaye, na ndio maana waga nasemaga all smart women, tafuta wanawake leo ambao wana harakati harakati, wajuaji wajuaji, hawaolewagi.
Ndio. Niliwahi kufundishwa, kuna mtu mmoja alinipa darasa moja kubwa sana. Anaitwa Joti. Joti alisema hivi, akati anaoa, akasema mwanamke aliyemuoa alikuwa anampigiaga simu, anamwambia njoo sehemu fulani. Anamkalisha ile sehemu masaa hata matatu, anamwangalia tu.
Anasema kuna ambao ulikuwa ukiwafanyia hivyo, message utazokuja kutumiwa, utajuta kwa nini uliingia kwenye mahusiano. Maana yake anaanza kukufokea, anaanza kukujia juu na kukaa vibaya, anaanza kukukashifu. Anasema lakini huyu mwanamke nilikuwa nikimuita atasubiri hayo masaa 3. Huo ndio utii tunauona.
Utii, of course.
Na hata tuma message kwa nini si unaonekana, atakaa atatii. Na akija alalamiki. Tumesema mwanamke ambaye anapenda kuongea, mwanamke mjuaji, atabaki kwenu.
Hakuna mwanaume ambaye anamkubali mwanamke.
Kuna mawili. Ubaki kwenu au wakuzalishe wakuache.
Yes. Nigonge tano hapa. Wengi wanazalishwa, wanaachika kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo that was just rasha rasha tu, by the way. So nafikiri kwa wale wanaotusikiliza na kutazama, we shall come back soon ili tuweze kuona kwamba tunaangalia sasa, je, ni yapi mahusiano sahihi? Na kwenye kujibu swali ni yapi ni mahusiano sahihi, tuna vipengele kama 5 6 ambavyo tutakuwa tunaviangalia kwa dakika 2-3 ili mambo yakae vizuri zaidi. Together with my brother from another mother, a man of God, A real man of God from heaven.
Amen. Jesus.
This Yohana akasema na akatoka mtu kutoka mbinguni.
Yeah, akatoka. Katika siku za mfinanga, ufalme wa Mungu ulitekwa na wenye nguvu.